Sikutegemea kama utafika kwa wakati.
Ndio nimeshafika hivyo.
Vipi katoto kanapiga hata mateke?
Kanapiga.
Mm.
Wewe muongo wewe.
Kweli kanapiga. Shuka umeniumiza. Ngoja. Mwanangu usinipige mimi baba yako. Ya, niambie mwanangu. Mai. Mtoto anasema ujala.
Sio kweli, mimi nimeshakula.
Ujala bana.
Kweli?
Kweli.
Sikudanganyi.
Alafu wewe.
Sasa sikiliza. Si unajua mimi nyumbani nimetoroka. Kwa mada kubwa niloleta hapa mimi, nahitaji unanipa angalau japokuwa 100 100, 200 200 ili nijiwekeze. Si unaona sasa hivi muda sio mrefu unaitwa mama.
Ushaanza kunikera sasa. Kwa hiyo wewe uitwe mama, mimi sio chochote sasa.
Sasa mimi si ndio nimembeba?
Kwa mimi sijafanya kitu chochote.
Basi sawa, usijali na utaitwa baba.
Hapo sawa. Ah, alafu kitu kingine. Yaani kuhusu hili swala sijui la hela sijui buku sijui shilingi ngapi, hata usiwaze mchumba wangu. Unajua sisi pale nyumbani maokoto yapo. Kila kitu kipo. Kwa hiyo kuhusu mkwanja mimi nitakuzingatia kila siku. Hela yoyote unayotaka wewe. Mimi mzee wangu nikimwambia pale mzee na shida na 10,000 laki nikikohoa tu chapu. Si unajua mimi ndo kondaa pale nyumbani.
Unakupenda kujitapa wewe. Basi sikiliza. Japokuwa mimi mamangu ni mkunga na mambo haya hapa anayaweza, lakini nyakati tulizo nazo inabidi nijiwekeze 100 100 ili niende hospitalini. Vipi tena?
Bila shaka wewe ndio uliompa binti yangu mimba eh? Unajifanya kidume sana eh? Si ndio? Nakuuliza wewe. Unajifanya kidume si ndio eh? Hivi huyo jogo wako atoke huko kote aje kuika hapa nyumbani kwangu?
Lakini mama.
Lakini mama nini? Sasa basi nitaua kila kiungo chako hakitofanya kazi. Na huyo jogo wako hautomuona na hatosimama. Na mambo yako nitayasimamisha yote, hayatofanya kazi.
Nisikilize nikwambie kitu mama. Kama jua na mwezi vikiweza kusimama, basi na mimi nitasimama. Lakini kama vikiendelea kutembea, na mimi nitaendelea kutembea.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa.
Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa.
Hivi Bahati, kuna matatizo gani? Hivi umetembea mtaa wote ukakosa wanaume ya kutembea nao eh? Yule kapuku Mbulula hana mbele wala hana nyuma. Ni wa kazi gani? Ni wa nini? Utapita naye wapi eh?
Lakini mama.
Lakini mama nini? Pumbavu, hebu tuondoke.
Ndoa imezua kizaza, matatizo imekuwa balaa. Maugomvi kila siku jamani, Mashemeji.
Yule kijana anaonekana ana macho mengi, alafu ni jeuri. Hivi umempenda kweli?
Nampenda mama, ndio.
Sasa kama umempenda, tufanye kitu kimoja. Mimi nitakupa dawa ya kupaka mikononi. Ukikutana naye unamgusa tumboni, unamweka alama. Ndio inakuwa rahisi usiku sisi kumchukulia jogoo wake.
Mama, lakini unajua hiyo hapo ni kazi nzito na itakuwa sio rahisi kufanya hivyo.
Itakuwa vigumu vipi?
Naleta majitu ajabu ajabu, watu hawaeleweki. Na nimeshamwambia kabisa.
Tenga. Kuna mtu nimekuletea.
Ni watu gani umeniletea?
Tenga, kuna mtu nimekuletea. Yule ni msichana wa kazi. Ni kweli ulikuwa unahitaji msaada wote kutoka kwa mtu yoyote, lakini kwa huruma yangu nimeamua kumleta msichana wa kazi. Wewe ni mke wangu nakupenda.
Nilishakwambia toka mwanzo sihitaji binti wa kazi. Kitu gani kile umeniletea? Cha kwanza, ana kivuli kibaya. Cha pili, hajui kupika. Kwa mimi sitakula chakula chake, mle nyinyi.
Wewe ulijuaje yule binti na hujuani naye kama hajui kupika? Na hicho kivuli unachosema kibaya ni kivuli gani kilichokuwa kibaya?
Nimeshakwambia yule binti hafai.
Na huyo jogoo atakuwa katika himaya yako. Tunamweka katika kapu letu la uchawi. Siku ukitaka kumtumia unachukua kirahisi.
Basi sawa, mimi nitafanya kama unavyotaka.
Elewa kwamba hafai, nimejuana naye vipi? Wewe hiyo achana nayo, ila yule binti simuhitaji.
Mke wangu, ni hayo maradhi uliyokuwa nayo ndani ya mwili wako ndio yanakusababishia hivyo, au leo malaria imepanda kichwani unahitaji msaada?
Mzee Koga, lengo lako ni kuniua? Niue basi. Na umemleta yule binti ili animalize mimi, ufurahi wewe.
Sasa sikia, pesa yangu mwenyewe haiwezi kunihukumu. Nimekuoa kwa pesa yangu, na yule msichana nimemleta mimi katika nyumba yangu ili akusaidie. Sasa nisikilize, utafuata yale ninayoyataka mimi. Yule atakuwepo na atayafanya yale yote nitakaompa mimi maagizo. Kula yako, kuvaa yako, kuoga yako, umsikilize yule. Sawa? Naona unataka unipande kichwani sasa.
Sawa. Acha nikufuate wewe ili unimalize kabisa. Nafsi yako ndio itakuwa na amani. Mzee Koga, twende ukaniue.
Yule ambaye aliyeniuzi na kunichukulia binti yangu, nataka ummeze umlete hapa, na hajaoa, hujawahi kufeli hata siku moja. Nakuaminia, nimekupa jina la Nyukilia na nakuamini hautoniangusha hata siku moja. Na wewe ndio nyoka wangu mkubwa katika nyoka wote nawaamini.
Tasha. Dada.
Be.
Njoo. Safi.
Unaambia.
Ulikuwa
Nilikuwa napanga vyombo kabatini.
Okay, sawa. Mimi natoka mara moja naenda kwenye harakati zangu. Unaelewa? Kikubwa kuwa makini hapa nyumbani. Halafu si unajua tena hali ya mama.
Ndio.
Ya na mzee katoka kwa hapa. Utaenda gengeni hapo, utachukua mahitaji. Utamuuliza mama, mama atakuandikia vitu utaenda kuchukua, sawa?
Sawa kaka.
Basi mimi natoka.
Subiri kaka. Unajua sisi kule nyumbani kwetu kama ukiwa unatoka kama hivi lazima uwe na ulinzi au kinga. Vipi kaka yangu, wewe umejikinga na nini?
Tasha, unajua unachekesha sana. Sana. Ah, kwanza asante kwa kujali. Sisi huku watoto wa mjini tunajilinda na visu, viwembe, umeelewa? Kwa hiyo kama hapa sasa hivi nina topaz moja imenyooka. Umeelewa?
Sawa, ni sijakucheka makusudi ila sijisikia vibaya, sijakucheka makusudi ila sijasemea ulinzi wa kakaangu. Yaani inamaanisha hivi, kuna ule ulinzi kama hivyo umetoka, kuna vitu ambavyo havionekani, vitu ambavyo vinakuja kwa niaba ya kukuzuru. Ndio kitu ambacho namaanisha.
Unaongelea ushirikina sasa.
Sio ushirikina, namaanisha kinga. Kinga inakukinga wewe na vitu vibaya.
Sawa bana, mimi naenda.
Mimi naomba nikupe zawadi.
Zawadi gani?
Ila nakuomba usikatae.
Sawa.
Nyosha mkono. Hiki ninachokupa usikidharau, usikipuuze, kifanye kama sehemu ya maisha yako, maana huu ndio ulinzi wako. Ulalapo, ukaapo, utembeapo, jitahidi uwe nacho. Ni hilo tu kakaangu. Unaweza ukaenda.
Tasha, hivyo na akili kweli? Unajitambua? Yaani mambo ya kijijini unayaletaje mjini? Hivi unafikiri nimekutana na wauni eti nimetoa hiki? Siko natafuna kama mchicha hiki.
Usimdharau usiyemjua. Na kabla haijakukuta tatizo, basi huwezi kujua uzito wa tatizo. Fanya nilichokwambia.
Miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa.
Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa.
Umejisumu,
Umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe.